Haleluya, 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 haleluya. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu mwema asubuhi ya leo. Ni wewe peke yako Bwana unastahili kutukuzwa na kuinuliwa. Ni wewe peke yako Bwana unastahili heshima. Umetupa upendeleo mkubwa namna hii watoto wako na wajoli wako. Wacha tukuinue kwa sababu ya matendo yako makuu. Ishara zako ni kuu Bwana asubuhi ya leo. Mtoto wako tumeinua mikono yetu tukikutukuza Bwana, tukiliinua jina lako na kulibariki Bwana asubuhi ya leo. Tunakuinulia Baba mioyo yetu e Bwana, tukikutukuza kwa sababu ya ukuu wako na uweza wako wa ajabu. Niwe Bwana unayestahili kutukuzwa, niwe Bwana unayestahili kuinuliwa. Peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Ninaungana na maserafi na makerubi na wazee 24 na wale wenye uhai wanne Bwana, wanaokutukuza na kukuinua Bwana chini ya kiti chako cha rehema. Watoto wako e Bwana, tukinyenyekea chini ya kiti chako cha rehema asubuhi ya leo e Bwana, tukiomba toba na rehema e Bwana. Yesu Kristo mwana wa Daudi, uliopigwa pale msalabani kupitia damu yako e Bwana, ukatuosha na kutusafisha dhambi zetu na maovu yetu. Baba, tumeshuka kwenye kiti chako cha rehema tukiomba ile damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani zetu, ikaoshe mioyo yetu, ikaoshe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ikatuondolee kila aina ya uovu ambaye Bwana tumetenda mbele zako. Ni hakika hatujasimama sawasawa na utukufu wako, lakini tunahitaji neema yako e Bwana asubuhi ya leo. Rika na ramando rukushana rabakuri masata. Neema yako e Bwana tunahitaji tena Yesu Kristo. Hatuna baba mwingine wa kutusaidia, ni wewe peke yako. Asubuhi ya leo tunahitaji nguvu zako zidhibitike. Mkono wako wa kimbingu e Bwana ukatende kazi. Shike hata mmoja mmoja e Bwana ambaye anaisikia sauti yako asubuhi ya leo. Yeyote aliyepaza moyo wake anatamani kukuona Baba, hakuone we Jehova, hakuone we Mfalme. Mando rika rabasanda roko shanda ramakuria. Wakati ninaomba ninasikia sauti ya Mungu ya kwamba yuko mtu ambaye ameteseka kwa muda mrefu na kwa miaka mingi na anahitaji msaada. Rika ya manda roko sanda ramakuri basika. Inawezekana saa hii ndio umefungulia channel hii na unahitaji msaada wa Mungu, na mimi sijui imepita wapi, lakini nasikia Mungu ananiambia kwamba kuna mahali unapita huwezi kuvuka mwenyewe. Kuna mahali umepita unasikia umechoka na una namna ya kutoka. Kuna mahali umepita na una namna ya kunyanyuka kutoka hapo. Usiendelee kuwaza na usiendelee kulia, kwa sababu majira ya wokovu yamefika. Majira ya wokovu yamefika nyumbani mwako. Ndio maana leo umeisikia sauti hii. Nikuombe popote pale ulipo, kamata hiyo namba ambayo iko kwenye skrini yako pale, unaiona hiyo namba ya Tigo ya 0679 645759. Weza kutuma message saa hii kupitia namba ya WhatsApp. Eleza shida yako ni nini, na tunaenda kusimama mbele za Bwana, na Bwana anakwenda kuingilia kati kwa namna kubwa, anaenda kufuta machozi ya miaka mingi na machozi ya muda mrefu. Robo sanda rama kori basaka yakamanda reke ya sando roko shanda rabakuria. Nguvu ya Mungu ni kubwa asubuhi ya leo. Inahitaji mtu mmoja ambaye anataka kuipokea nguvu. Nguvu kubwa asubuhi ya leo, kuna mtu mmoja anahitaji kuipokea. Bwana ameleta ukombozi na ukombozi umeshafika, na saa hii ni saa ya ukombozi. Ndani yako unakuwa unasikia nguvu ya msukumo ya kusimama mbele za Bwana juu ya hiyo changamoto, na unafikiri kwamba imekushinda, na unafikiri kwamba unahitaji nguvu ya Mungu itende kazi asubuhi ya leo.
Uko mkono wa Mungu asubuhi ya leo unakwenda kudhihirika. Uko mkono wa Mungu asubuhi ya leo unakwenda kudhibitika. Robo shanda rama kori basaka. Yamando rika rabasanda rabo shaka ramakuri basika. Yanda remando sakaba roko shanda ramakuria. Ria sanda ramakuri basanda. Resekerere shendere kora basika. Mungu unasikia anasema na mimi sahihi kwamba ndani yako unasikia mzigo wa kuomba, na huwezi kuomba pasipokuwa na sadaka. Watu wengi wamekuwa wanaomba, lakini pia maombi bila sadaka ni kama vile haufikii kwenye zile ndoto ambazo Mungu amekusudia ufike. Biblia inasema Mungu akaongea na Kornelio akamwambia, maombi yako na sadaka zako zimefika kwangu juu. Kwa hiyo saa hii natamani mtu mmoja akamate sadaka yake na aweze kuipanda kwenye namba ya Vodacom ya 0756 934 903. Iko nguvu ya Mungu isiyokuwa kawaida kupitia sadaka yako. Kuna mambo Bwana anataka kuyafungua, na asubuhi ya leo kuna vitu vinataka kufunguka. Na wewe ambao uko tayari saa hii neema ya ufunguo tayari imeshafika. Kupitia hiyo sadaka tunataka Bwana afanye jambo jipya asubuhi ya leo. Robo sandaramakuri basaka yakamakure beshende rekori basaka. Ninasikia kilio chako Bwana akikithibitisha, na ninasikia mkono wako wa kimbingu Yesu Kristo ukiudhihirisha kwa ajili ya binti huyu na kwa ajili ya mama huyu. Ramosanda raba kuria basika. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yuko mtu mmoja asubuhi ya leo anahitaji kuiona neema. Yuko mtu mmoja asubuhi ya leo anahitaji kuona ufunguo. Naamini ni wewe unahitaji. Mtu mmoja anahitaji kuona nguvu ya Mungu ikithibitika. Na hii ni nguvu ya Mungu ambayo unataka kuona ikithibitika, ya ufagio. Ufagio wa kufagilia mbali kila aina ya takataka, kila aina ya nguvu za giza zinazotesa hatima. Huu ndio ufunguo mkubwa asubuhi ya leo, na kwenye ile Zaburi ya 143 ndipo tunaenda kupata ufagio wa asubuhi hii, na Bwana anakwenda kutenda kazi. Biblia inasema Zaburi ya 143 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 12, hapa ndipo penye ufagio. Biblia inasemaje? Zaburi 143 mstari wa 7 mpaka mstari wa 12, Biblia inasema, E Bwana, unijibu hima, roho yangu imeregea. Usinifiche uso wako, usifanane nao nisifanane nao washukao shimoni. Anasema unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. Mstari wa 9 anasema kitu cha muhimu sana. Anasema, E Bwana, uniponye na adui zangu. Unaona, nimekukimbilia wewe, unifiche. Unaona? Anasema, E Bwana, uniponye na adui zangu, nimekukimbilia wewe, unifiche. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Anasema, E Bwana, uniuishe kwa ajili ya jina lako, kwa haki yako unitoe roho yangu taabuni. Unaona, uitoe roho yangu taabuni. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi yangu, kwa maana mimi ni mtumishi wako. Naomba nirudie mstari wa 12. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi yangu. Baba awakatilie mbali wote katika jina la Yesu. Shanda ramakori basaka. Ufagio wa asubuhi ya leo, tunataka Bwana akatilie mbali kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, afagie wote, akatilie mbali katika jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, waliokutesa ni wengi, wanaokushambulia ni wengi, na wewe simama kwa madhabahu, simama kwa nguvu ya Mungu, Tukawakatilie mbali wanaosababisha wewe maisha yako haribike, wanaosababisha ndoto zako zife, biashara zako zife, hatima yako iharibike, kizazi chako kiharibike, ndoto mbaya, taabu na mateso, tunakwenda kufagia. Anasema wote wakatiliwe mbali. Hii ni kuwafagilia mbali. Shataramando roshatatata. Nataka mtu mmoja mwenye imani akamate sadaka sahihi. Waliokuloga walienda na sadaka kwa waganga na kwa wachawi. Leo wameua maisha yako, wameua ndoto zako, wameua vitu vyako, wameua kila cha kwako ulicho nacho. Watoto wako wako shuleni hawaelewi, na kila unachopambana unakutana na majanga, magonjwa yaishi, kisukari, pressure, sui kansa. Hivi vitu vinaendelea kutesa, kumbe unahitaji kuvifagilia mbali kwa sababu ni maadui wamevituma. Nataka mtu mmoja asubuhi ya leo, yule mwenye kiwango cha imani achukue sadaka mkononi mwake kama ufagio. Tunaenda kufagia takataka zote, takataka za magonjwa, takataka za mikosi, takataka za taabu, na tunachoma uchawi wote waliokutumia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wanaokamata ofisi yako, wamekamata biashara yako, wamekutumia magonjwa, ndoto mbaya ambazo huzielewi, leo kwa jina la Yesu Kristo tunafagia kwa jina la Yesu Kristo. Rakasatatatata. Naomba kamata sadaka, tema e Bwana Yesu, sawa sawa na Zaburi 143 mstari wa 12, kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza watu wote wanaonitesa katika jina Yesu. Leo kwa jina la Yesu Kristo ninawakatilia mbali maadui zote wanaonitesa, maadui zote wanaotesa ndoa yangu, maadui zote wanaotesa kazi yangu, maadui zote wanaotesa biashara zangu, maadui wote wanaotesa hatima. Sharababakasha rakayatasata rata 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 makayatoroshata reseterere rasharababasata kwa jina la Yesu Kristo. Rekayandorosata kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Shamando rosata rabakosha resata rabakaribasata katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Kuanzia sasa tunatangaza, tunatangaza, tunatangaza kufagilia mbali kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, kila mizimu, kila nguvu yote inayokutesa kwa jina la Yesu. Robosha ndorokori rada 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 yamakorebeshete yakarabashata mandaraba koribasa yakatarabakasha ekateresete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mandere shatarabakasha, tunafagilia mbali, tunafagilia mbali, tunafagilia mbali mayaka yata satata rayatarabakash rata satata makuya kayandarabashata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wakatiliwe mbali maadui zote, wakatilie mbali wanaokushambulia, wakatilie mbali wanao ndoto zako, wakatiliwe mbali katika jina la Yesu. Tunawafagia, tunawafagia, tunafagia magonjwa, tunafagia taabu, tunafagia mikosi, tunafagia nguvu za giza zote zifagiliwe katika jina la Yesu Kristo. Tunakusanya uchafu na takataka za ofisi yako, na takataka kwenye mwili wako, na takataka kila eneo, tunazichoma moto. Haya, choma moto, haya, choma moto, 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 choma moto. Hayo magonjwa choma moto, mateso choma moto, matatizo choma moto, laana choma moto, mikosi choma moto katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Choma moto kwa imani, hawatainuka tena, hawatasimama tena kuanzia sasa katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Popote pale ulipo, nataka nikupe namba ya sadaka ya 0756 934 903, na hiyo sadaka ya ufagio. Nataka nikwambie kwa imani, kwa imani umefagia kila kitu kwenye nyumba yako na kwenye mwili wako, na umekiteketeza kwa jina la Yesu, hakitarudi tena.
Naomba uchukue sadaka uipande, na utaona mkono wa Mungu ukithibitika. Zaidi ya yote, kama unapitia changamoto yote, tuma message yako kwenye njia ya WhatsApp, utasimama pamoja na wewe na tutakujoin kwenye grupu la maombi. Na nichukue nafasi kukaribisha sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo Morogoro nchini Tanzania. Unapotuma sadaka, hakikisha unanijulisha kwenye namba ya WhatsApp ili tusimame na tuombe pamoja. Shalom, shalom, shalom.